Karibu katika kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjilye wa kanisa la EAGT Bethlehem.
Katika somo hili na kila mmoja ataona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila tunapojitia nia kumtafuta Mungu ni lazima tutazamie viwango vikubwa vya Roho Mtakatifu. Kama tumejitoa kumtafuta Mungu kwa kiwango hiki, halafu hatuhisi, hatuoni uwepo wa Roho Mtakatifu, ujue tumemtafuta Mungu tofauti na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Biblia inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo kila mmoja wetu sawa sawa na andiko hili, kama tumemtafuta Mungu, lazima tuwe na matarajio ya kuona matokeo ya kujaa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuyatenda na kuyafanya yale yote ambayo Mungu anataka tuyafanye, lakini vile vile tuweze kuyapokea yale yote ambayo Mungu anataka tuyapokee sawa sawa na maombi yetu. Haleluya! Unaona hapa kanisa hili ambalo lilikusanyika kumwomba Mungu, hata mahali pale pakatikiswa, hitaji lao kuu lilikuwa ni kuona Mungu anawatia nguvu watumishi wake mitume watende kazi ya Mungu kwa ujasiri, ishara na maajabu vifanyike kwa mikono yao kupitia jina la Yesu. Maandiko yanasema walipokwisha kuomba, pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Hii ina maana jibu la Mungu kwa muombaji ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Narudia tena, jibu la Mungu kwa muombaji ni Roho Mtakatifu. Hii ina maana kama umejitoa kumwomba Mungu, kumtafuta Mungu, ishara kwamba umejibiwa ni maisha yako kujaa Roho Mtakatifu. Nasema hivi, jibu la Mungu kwa muombaji yeyote ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ishara kwamba umetafuta uso wa Mungu na Mungu amekujibu, amekuitikia, ni uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haiwezekani umtafute Mungu, ujitoe, ufunge, uombe, ukeshe, ufanye maombi mbalimbali, halafu tena ubaki kuwa mtu mwenye chuki, ubaki kuwa mtu mwenye wivu, ubaki kuwa mtu mwenye choyo, ubaki mtu mwenye hasira, ubaki kuwa mtu mwenye tamaa. Ujue hukuwa unamtafuta Mungu wa kweli, ulikuwa unatafuta Mungu wa dunia. Lakini kama tunamtafuta Mungu huyu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tutashuhudia kujaa kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Lazima ufahamu kwamba jibu la Mungu kwa muombaji yeyote ni Roho Mtakatifu. Soma katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 11, angalia mstari wa 13. Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Yaani kila mtu anayeomba, anayetafuta uso wa Mungu, anachofanya Mungu kwenye maisha yake kama jibu la maombi yake ni kuzidi sana kumpa Roho Mtakatifu. Yaani maisha yake yatakuwa ni maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa sababu Mungu anajua kabisa hakuna namna unaweza ukayafikia majibu yatokayo kwake ya maombi yako kama huna Roho Mtakatifu. Kadri anavyokujaza Roho Mtakatifu ndivyo anavyokupa uwezekano wa kupokea majibu yako kwa kadri ya unavyoomba. Kila tunapoomba, sababu ya kwanza kabisa ambayo inatupasa kwamba Nguvu za Roho Mtakatifu kila tunapokuwa katika maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni jibu la Mungu kwa muombaji yoyote. Yaani kila wakati unapoenda kutafuta uso wa Mungu, hata kama unatafuta kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya kila kitu ambacho ni mahitaji yako ya msingi ya maisha haya, lazima ufahamu jibu la kwanza kabisa la Mungu kwa hayo maombi yako ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu anajua kabisa kama unaomboleza, unaomba kwa ajili ya ndoa yako, suluhisho la mgogoro wa ndoa yako liko katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana jibu lake litakuwa ni Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Unapozama kutafuta uso wa Mungu, halafu katika hitimisho lako la maombi ukatoka moyo wako umejaa Roho Mtakatifu, hapo unafahamu umepata majibu yote ya maombi yako uliyoomba. Sema amen. Na ndio maana Biblia inasema kama jinsi ambavyo wazazi wasiomcha Mungu wanajua kuwapa watoto wao vipawa vyema, hali kadhalika Baba yetu aliye mbinguni, yeye huzidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Yaani bila Roho Mtakatifu unajitesa bure, unajisumbua bure, hutakutana na majibu ya Mungu kwa maombi yako kama huna Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Kornelio alikuwa ni mtu mwenye kusali sana na kutoa sadaka nyingi. Maandiko yanasema hatimaye sala zake na sadaka zake zikafika kwa Mungu. Mungu akapeleka malaika. Bado alikuwa hajapokea majibu ya maombi yake, akaambiwa nenda, tuma mtu kwa Petro. Atakapokuja Petro atakwambia ya kupasayo. Petro alipoanza kuhubiri, Kornelio na watu wake wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndani ya Roho Mtakatifu ndio kuna majibu ya maombi yako yote. Nasema ndani ya Roho Mtakatifu ndio kuna majibu ya maombi yako yote. Kwa hiyo kazana kutaka Roho Mtakatifu. Usijitaabishe kwa lolote, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Nasema tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Narudia tena, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema kwamba kila tunapoongeza viwango vya kumtafuta Mungu, ni lazima tupate matokeo makubwa ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo tuna uhakika kwamba lolote tuliloomba limejibiwa. Kama tunajikaza kumtafuta Mungu, kama tunajitoa kumtafuta Mungu, kama tunamimina mioyo yetu kumtafuta Mungu, halafu hatushuhudii viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu kuongezeka kwenye maisha yetu, hapo tunafahamu tunarudi nyuma, hatuendi mbele. Sababu ya pili, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika safari ya kumtafuta Mungu? Ni kwa sababu viwango vikubwa vya nguvu za Roho Mtakatifu vitatusaidia kukutana na majibu ya maombi yetu. Hii ina maana uwezekano wa mtu kujibiwa maombi yake utatokana na kiwango cha uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Kiwango kidogo cha uwepo wa Roho Mtakatifu ndio kukosekana kabisa kwa uwezekano wa mtu kukutana na majibu ya Mungu kwa maombi yake. Ni kwa sababu viwango vikubwa vya nguvu za Roho Mtakatifu vitatuhakikishia kuyapokea majibu yote ya maombi tunayoomba. Angalia katika kitabu kile cha Waefeso. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nini tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kumtafuta Mungu? Sababu ya pili nimekuambia ni kwa sababu viwango vikubwa vya uwepo wa Roho Mtakatifu ndivyo vinavyo Tusaidia kuyapokea majibu ya maombi yetu kila tunapomtafuta Bwana. Tumesoma hapo katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Tusome kwa sauti kwa pamoja kabisa. Twende 1 2 3. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jamani, kuna mambo tunayopewa, mengine ni yale tunayoyawaza, mengine ni yale tunayoyaomba, tunayoyaomba usiku na mchana, tunayoyaomba katika maombi ya kukesha, tunayoyaomba katika maombi ya kufunga, tunayoyaomba katika maombi ya kujitenga, kujitenga na watu, kujitenga na simu, kujitenga na jamii, kujitenga na marafiki. Unaenda sehemu unamtafuta Bwana. Mambo hayo tunayopewa, tunapewa kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii ni tafsiri kwamba kama hakuna nguvu itendayo kazi ndani yako, hutapata chochote unachowaza au unachoomba, kwa sababu utapewa kwa kadiri ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yako. Hii ni tafsiri kwamba kiwango cha uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu ndicho kitakachoamua huyu mtu atendewe kwa kiwango gani, kwa kiasi gani. Yaani ni kiasi gani utendewe, kinachoamua ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Hii ni sawa na kusema kama mtu hana Roho Mtakatifu atabaki maskini, fukara, nyikani, asiye na kitu, kwa sababu hata yaona mema yanapotokea. Mema yanampata mtu yakitokea kwa Roho Mtakatifu kupitia nguvu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya! Na nguvu hiyo sio nguvu nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu akasema mtapokea nguvu akiisha kuwaijiria juu yenu Roho Mtakatifu. Viwango vya Roho Mtakatifu ndivyo vinavyoamua maisha yako, baraka zako ziwe za kiwango gani, ziwe za aina gani. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Anasema atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Yaani anatenda mambo makubwa mno ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Hatendi tu ovyo ovyo, kiholela holela, anatenda kwa kadiri ya nguvu iliyoko ndani yako. Ndivyo ambavyo Mungu hataweza kukupa mambo makubwa mno ya ajabu kama hakuna kiwango kikubwa cha nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi ndani yako. Na hii ndiyo sababu tunapaswa kutaka sana viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu kila wakati tunapotafuta uso wa Mungu. Jamani, piga kelele, sema amen. Kama neno linalohubiriwa hapa halikugusi, halikubadilishi, halikugeuzi, na wala hauoni kama unawajibishwa na hilo neno, ujue wewe ni mpagani unayesali na walokole. Mabadiliko yanayosababishwa na baraka zitokazo kwa Mungu juu mbinguni yatasababishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi kwenye maisha yako. Kama huwezi kuiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi, acha kuwa mwombaji, unajisumbua, unajitesa bure, kwa sababu Mungu hufanya kwa kadiri ya nguvu anayoiona ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Sema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sana. Piga kelele kama unanielewa, amen. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba kiasi cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kitaamua kazi zitakazofanyika ndani yako. Kiasi cha Roho Mtakatifu ndani yako ndicho kitakachoamua Kiasi cha matendo yatakayotendwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tusiishie kuona labda Mungu ni mgumu sana, mbona hatendi kwa haraka? Ni kwa sababu viwango vyetu vya uwepo wa Roho Mtakatifu ni vidogo, kwa hiyo Mungu anashindwa. Angalieni, nawapa hili andiko katika kitabu cha Yohana, utaenda kulitafuta mwenyewe kama homework yako. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, ambaye Baba atawapa kwa jina langu, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na habari ya mambo yajayo atawapasha habari yake, maana hatanena kwa shauri lake, kwa sababu atatwaa kutoka katika yaliyo yangu na kuwapeni ninyi, kwa sababu yote niliyo nayo ni ya Baba, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Unauelewaje mstari huu? Yesu alishindwa kuwaambia wanafunzi wake mambo mengi kwa sababu mioyo yao haikuwa na uwezo wa kuchukuliana na yale mambo ambayo Yesu alikuwa anatamani kuwaambia. Lakini akawaambia atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakayewasaidia kuyasikia, kuyaelewa, kuyapokea yote ambayo nimetamani kuwaambia nikashindwa, kwa sababu hamna uwezo ndani yenu. Na hii ndiyo sababu nasema hivi, 2025 tamani Roho Mtakatifu awe hitaji lako kuu katika maisha yako. Haleluya! Kama Yesu anawaona wanafunzi hawawezi kustahimili mafunuo makubwa, maono makubwa, ufahamu mkubwa, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, usifikiri wewe ni zaidi ya wale wanafunzi. Usitegemee mambo makubwa mno ya ajabu ya kushangaza kutendeka kwenye maisha yako kama huna Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Narudia tena, haiwezekani. Napigilia msumari wa moto, haiwezekani. Unajisumbua. Matendo yote atendayo Bwana kwenye maisha yetu huyatenda kwa kadri ya nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Na ikiwa tunatamani sana, yani Mungu atutumie kwa viwango vya kushangaza ulimwengu, vya kufanya ulimwengu utushangae, tutake sana kujaa Roho Mtakatifu. Na hii ni sawa na kusema kwamba matokeo ulionayo leo yanaashiria kiwango chako cha uwepo wa Roho Mtakatifu au kiwango cha uwepo wa nguvu za giza. Hapa duniani watu wanaathiriwa na maeneo mawili. Wanaathiriwa na uwepo wa aina mbili. Maisha yako yanaweza kuathiriwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini vile vile yanaweza yakaathiriwa na uwepo wa nguvu za giza kwenye maisha yako. Na ndio maana nikawaambia hata wale wasichana ambao tumekuwa tunakemea mapepo hapa, ili waendelee kukaa katika hali ya kuwa salama baada ya pepo kuondoka kwenye maisha yao, ni lazima wafanye bidii kujaa Roho Mtakatifu. Tofauti na hapo, pepo atarudi na hali yako itakuwa mbaya. Kwa hiyo kila mshirika aliyeko hapa na yeyote unayenisikiliza popote pale ulipo, uwezekano wa Mungu kutenda mambo makubwa unayoyatamani, unayoyawaza, unayoyaplani, unayoyaomba ukikesha na kufunga, itategemeana na viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwa sababu imeandikwa, atukuzwe Mungu yeye awezaye kuyafanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii ni sawa na kusema kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu itendayo kazi ndani yako, umemzuia Mungu asitende lolote kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu anatenda kwa kadri ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Kama hiyo nguvu haipo, manake Mungu hawezi kutenda chochote. Sana sana we mwenyewe utakuwa ndo kizuizi. Na unajua unapokosa Roho Mtakatifu manake huna imani. Na unafahamu kwamba swala la mtu kupokea majibu ya maombi yake linafanyika kwa imani.
Na ndio maana imeandikwa katika Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na lazima ufahamu kwamba imani ni karama ya Roho ambaye wewe mwenyewe huna. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuwa na karama ya imani, kwa sababu mmiliki wa imani ni Roho Mtakatifu ambaye wewe mwenyewe huna. Sasa basi, tutafute imani au tutafute mwenye imani? Manake tukimpata Roho Mtakatifu tumepata imani inayohamisha milima, tumepata imani inayoponya magonjwa, tumepata imani inayotenda ishara na maajabu, kwa sababu yeye ndiye anayeachilia kipawa cha imani. Yeye ndiye anayempa mtu uwezo wa huduma au karama ya matendo ya miujiza. Ndiye anayetoa karama ya kuponya. Kwa hiyo hata usihangaike kwenda kuombea wagonjwa ukifikiri watapona kama huna Roho Mtakatifu awapae watu kipawa cha kuponya. Kwa hiyo matokeo makubwa katika maisha ya mtu yeyote anayetafuta uso wa Mungu yatategemeana na viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu. Waswahili walisema kila mbuzi atakula majani kulingana na urefu wa kamba iliyofungwa mguuni. Utayaona matendo makubwa ya Mungu kutokana na kiwango cha nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokamata maisha yako. Kiwango kidogo cha uwepo wa Roho Mtakatifu, matokeo madogo ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kiwango kikubwa cha uwepo wa Roho Mtakatifu, matokeo makubwa ya matendo makuu ya Mungu. Usijidanganye. Yaani utakuwa unajidanganya, utaishia tu kutamani mambo makubwa na utayaona kama viwango vyako vya Roho Mtakatifu vitabaki kuwa viwango vya chini. Katika Biblia Roho Mtakatifu anatajwa kama maji. Na ndio maana Yesu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37 anasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo Yesu alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea. Na Ezekieli katika sura yake ya 37 akamwona mtu aliyemvusha mto wa maji ambaye alipima kipimo cha kwanza dhiraa 1000, akamvusha, maji ya ule mto yakafika kwenye kiwiko cha miguu. Yaani manake Roho Mtakatifu anafananishwa kama mito ya maji. Ezekiel anapoendelea na safari yake ya kuvuka viwango vya kiroho, anavushwa hatua ya kwanza, maji yanafika kwenye kiwiko cha mguu, akapima dhiraa 1000. Kadiri alivyoendelea kwenda mbele, yale maji yaliendelea kuzidi, yakafika magotini. Kadiri alivyoendelea kwenda mbele, yale maji yakazidi, yakafika kiunoni. Kadiri alivyoendelea mbele, yale maji yakazidi, yakawa mto wa kuogelea, maji yasiyovukika. Yaani kadiri tunavyokaza kutafuta uso wa Mungu, tunapaswa kuona viwango vya Roho Mtakatifu vinaongezeka kwenye maisha yetu. Yaani vinatakiwa vitoke kwenye viwiko vije kwenye magoti, vitoke magotini viende kiunoni, vitoke kiunoni viwe maji ya kuogelea, mto usiovukika. Tujae Roho Mtakatifu, tunene kwa lugha, tuyaone maono makubwa ambayo Mungu alishindwa kutuonyesha kwa sababu hatukuwa na viwango vya kutosha vya uwepo wa Roho Mtakatifu. Leo tamani uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Nasema tamani viwango vya Roho Mtakatifu, Bwana ajifunue kwenye maisha yako. Yesu anasita kujifunua kwenye maisha yako kwa sababu anaona viwango vyako bado ni vya mtoto mchanga. Kwa hiyo hawezi kukuonyesha mambo makubwa. Na ndio maana Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hayo mambo makubwa na magumu usiyoyajua huwezi kuonyeshwa kama viwango vyako vya Roho Mtakatifu ni viwango vya kiwiko.
Huwezi kutenda mambo makubwa kama viwango vyako ni vidogo. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Ukisoma kwenye mstari wa 5 anasema, na neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakawachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Mstari wa 8. Hem, tusome wote mstari wa 8, 1 2 3. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Hivi kwa nini Stefano alikuwa amejaa neema na uwezo na akawa mtu anayefanya ishara kubwa na maajabu kati ya watu? Jibu lake liko hapo mstari wa 5. Anasema katika watu waliochaguliwa kuwa mashemasi, miongoni mwao ni Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu aliweza kufanya maajabu na ishara kubwa katikati ya watu. Maisha yake yalijaa Roho Mtakatifu, sio kwamba ilikuwa ni bahati nasibu. Yaani mambo ya Mungu hayatokei kama bahati nasibu. Ni lazima utafute uwepo wa Roho Mtakatifu kwa makusudi. Kama unataka Mungu akutumie, uyafanye maajabu, ufanye ishara, ufanye miujiza, ufanye mambo ya kutisha na watu washangae, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Nasema tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Na leo nimemwomba Bwana ashuke hapa na ajae katikati ya washirika wa kanisa la Bethlehem kwa jina la Yesu. Na yeyote anayenifuatilia ujae Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna namna tunaweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya dunia iliyovurugikiwa, iliyochanganyikiwa, iliyojaa maovu kama hatujajaa Roho Mtakatifu. Na ndugu zangu, niwaambie tu ukweli, kuna raha ya kuishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Kuna furaha, kuna amani. Yaani maombi ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hayawezi kufanana kabisa na mtu ambaye anaishi kwa akili zake, amefungwa na dunia. Hayawezi kufanana kabisa. Ukiomba maombi katika Roho Mtakatifu, kwanza utatoka pale moyo wako ukiwa mweupe, yaani ukiwa mwepesi, ukiwa unasikia amani na furaha ya kweli. Lakini sababu ya tatu kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kumtafuta Mungu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali yalipo mambo mazuri ambayo Mungu ameyaficha kwa ajili yetu. Yaani Roho Mtakatifu ndo anayejua mahali yalipo mambo mazuri yaliyofichwa, yaliyohifadhiwa, yaliyotunzwa kwa ajili yetu na Mungu wetu. Wangapi wanatamani kuyapata yaliyotunzwa kwa ajili yake? Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Nakwambia kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Narudia tena, kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Angalia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza, sorry. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hem, turudie kusoma huo mstari tena. 1 2 3 twende. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Jamani, haya mambo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya wale wampendao. Wangapi wanampenda Mungu hapa? Narudia tena, wangapi wanampenda Mungu? Sasa basi, kama unampenda Mungu, kuna mambo ambayo yameandaliwa kwa ajili yako wewe unayempenda Mungu.
Yaani kuna mambo ambayo yameandaliwa kwa ajili yako wewe unayempenda Mungu. Mambo hayo ni fumbo, yamefichwa. Biblia inasema hakuna jicho limeyaona, wala hakuna sikio limesikia kwamba yako pale, wala hakuna moyo wa mwanadamu uliopata ufunuo kwamba yako wapi. Sasa angalia mstari wa 10. Soma mstari wa 10 pale. Soma nyuma yangu. Sema kwa sauti kabisa. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema kwa sauti, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ametufunulia nini? Yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, ambayo hakuna jicho limeyaona, wala hakuna sikio limesikia kwamba yako sehemu fulani, wala hakuna moyo wa mwanadamu uliopata ufunuo kwamba mambo hayo yako pale. Sasa mambo hayo yaliyofichwa yakatunzwa kwa ajili ya hao wampendao, yanafunuliwa kwa hao wampendao kwa Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo sababu kanisa linapaswa kufahamu kwamba hitaji kuu la moyo wa kanisa ni uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye afunuae mahali zile baraka zilizotunzwa kwa ajili yao, mahali zipo. Haleluya! Sasa kweli unawezaje kuona Roho Mtakatifu sio wa muhimu kwenye maisha yako? Kama Musa mwenyewe na mabavu yake yote yote anasema, Mungu, mimi sitoki hapa kama uwepo wako hauendi nami. Yaani kama Musa aliyegawanya bahari ya Shamu anasema siwezi kwenda bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe ambaye hata mafua tu yanakusumbua, yaani mafua huwezi kuyatiisha mafua, halafu umekaa pale haujisumbui, haujihangaishi, hautaabiki, yaani hauoni kama unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Jamani, hilo nalo ni janga. Na nilikwisha kuwaambia Roho Mtakatifu ni mzazi, ni mzazi wa wote waliozaliwa mara ya pili. Kukosa mzazi ni jambo hatari. Utaishi maisha ya tabu, ya mateso. Lakini vile vile mtu asiye na mzazi atajifanyia maamuzi yoyote anayoyaona kwamba ni mema machoni pake. Na Roho Mtakatifu ni mlinzi. Licha tu ya kutufunulia mahali baraka zetu zipo, bado ni mlinzi, analinda kiroho chetu tusianguke kwenye maanguko mabaya. Ndugu zangu, sasa hivi kumejaa roho nyingi zinazoua na kuangusha watu. Sasa uko pale unaishiishi kwa akili, hujui hata hao marafiki unaoshirikiana nao wana roho gani nyuma. Yaani Roho Mtakatifu si tu atakuonyesha mahali baraka zako zipo, lakini vile vile atakulinda na maadui, atakulinda na elimu zinazopoteza. Piga kelele, sema amen, haleluya. Huwezi kuwashinda mashetani kama una Roho Mtakatifu. Kama Yesu mwenyewe, Yesu mwana wa Mungu, hakuona kule kuwa mwana wa Mungu ni kitu cha kujivunia hata aingie kwenda kufanya mambo makubwa bila Roho Mtakatifu. Wewe unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akatoka Galilaya akaenda kwa Yohana abatizwe, na kupitia huduma ya Yohana Yesu akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu Yesu anaenda nyikani, anatoka nyikani anaingia kazini. Kama Yesu aliona ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, wewe ni nani unayeishi hapo Ngaramtoni? Wewe ni nani Mtanzania usiye na kitu, usiyeona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Na kuambia sisi bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumshinda shetani, hatuwezi kudhihirisha matendo makuu ya Mungu aliye hai kwenye maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kanisa linapaswa kufahamu kwamba Roho Mtakatifu ndio hitaji kuu. Haleluya. Usije ukajivunia elimu. Elimu yako itakusaidia kupata mshahara, lakini sio nguvu za kushinda wachawi, sio nguvu za kushinda dhambi. Kuna watu wana elimu lakini watenda dhambi wazuri.
Kwa nini? Anayemwezesha mtu kushinda dhambi ni Roho Mtakatifu. Anayemwezesha mtu kuishi maisha perfect ni Roho Mtakatifu. Anayemwezesha mtu kuepuka marafiki wabaya wenye roho za uajenti wanaopoteza watu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye mshauri, yeye ndiye baba wa milele. Uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Kanisa tunamhitaji huyo. Unajua wakati mwingine usipoona umuhimu wa Roho Mtakatifu wakati huu ambapo Mungu amekupa nafasi, kuna wakati utatafuta nafasi hutaipata. Jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Nakwambia jaa Roho Mtakatifu. Kanisa tunamtaka Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali baraka zetu zimetunzwa, zimehifadhiwa, na anajua namna gani tutazifikia, na yeye ndiye mwenye nguvu za kutusaidia kuzifikia, kuzikamata na kuzimiliki. Aramashakata resheteremando. Unapofahamu kwamba una Roho Mtakatifu, una uhakika wa baraka zote za ulimwengu wa roho wa maisha yako unazo. Yaani unapokuwa na uhakika na Roho Mtakatifu unaye, una uhakika na baraka zote za kiroho unazo. Ndio maana wakina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watu wasio na pesa, walikuwa watumwa, lakini walikuwa na msimamo usiobadilishwa hata na mfalme mwenye pesa za nchi zote. Sema kwa sauti amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua mahali ziko baraka zetu. Lakini kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kumtafuta Bwana? Sababu ya nne ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atupaye ufahamu wa kuyatambua na kuyamiliki yote tuliyokirimiwa na Mungu. Kama tunataka tuyatambue na tuyamiliki yote tuliyokirimiwa na Baba, lazima tujae Roho Mtakatifu. Kama hatujai Roho Mtakatifu, hatutajua ziko wapi baraka zetu, na wala mikono yetu haitaweza kuzikamata hizo baraka. Acha Roho Mtakatifu akupe mikono ya kukamata baraka, tena baraka zinazokaa, tena baraka zinazodumu, tena baraka zinazoishi. Pokea mikono ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, ili chochote utakachokikamata kikae. Ukishika pesa ikae, ukifanya jambo lidumu, lifanikiwe. Angalia katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Roho Mtakatifu ndiye atupaye ufahamu wa kuyatambua na kuyamiliki yote tuliyokirimiwa. Wakati mwingine, hata wakati mwingine Mungu amekwisha kutumiliki, lakini baada ya muda mfupi tunanyang'anywa kwa sababu hatujayatambua kama ni ya kwetu. Kwa hiyo yapo pale kama bahati mbaya, lakini tunapojaa Roho Mtakatifu tutayatambua, lakini pia tutapata uhalali thabiti wa kuyamiliki. Angalia katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Yani huu mstari unanifurahisha huu. Hem, tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo kumbe bila Roho Mtakatifu kuna mambo ambayo Mungu amekupa free, yametolewa bure kwa ajili yako. Sasa basi, japokuwa yametolewa bure, huwezi kuyafahamu, huwezi kuyatambua, huwezi kuyajua kama huna Roho Mtakatifu. Na hiki ndio kitu kinachofanya Roho Mtakatifu awe wa muhimu sana na awe hitaji la muhimu kwa kanisa. Jamani, haleluya. Sikiliza, hivi unaelewa, unaweza ukawa unalala na njaa, lakini kumbe hapo unapolala kuna hela. Maandiko yanasema Hajiri akatoka kwa Sara bibie, akakimbia na mtoto wake, akapotelea jangwani, kiriba cha maji kikaisha.
Akaona mtoto anasuffocate, anakosa pumzi kwa sababu ya kiu na jua kali la jangwani. Akaamua kumtupa mtoto kule ili angalau asione hata anavyokufa. Biblia inasema mtoto akapiga kelele, akalia katika kufa kwake. Hajiri naye akalia kwa sababu mtoto anakufa. Baadaye malaika wa Bwana anamtokea Hajiri, anamwambia Hajiri, mjakazi wa Sarai, unalilia nini? Anasema nimetimuliwa. Hey, akamwambia basi usilie. Akamfungua macho. Anasema pale pale alipokuwapo kulikuwa na kisima kinachobubujika maji. Akachota maji, akanywa, akampa na mtoto wake, wakaendelea kuishi pale pale alipokuwa analia. Anafikiri ndio mahali pa kufia, kumbe ndio pana uponyaji wake. Acha tujae Roho Mtakatifu ili tuyajue tuliyokirimiwa na Baba, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuyafunua na kutumilikisha sisi yale ambayo Baba ametukirimia, ametupa free. Haleluya, haleluya. Una plani kuhama Arusha urudi kijijini kwenu kwa sababu unafikiri kijijini kwenu ndo kuna maisha rahisi. Kumbe hapa ambapo una plani kuondoka ndo mahali ambapo Mungu ameplani kukubariki. Maandiko yanasema kukawa na njaa katika mwaka ule. Isaka akaplani kukimbilia Misri akajiponye na njaa. Bwana akamtokea akasema usitoke, kwa sababu nitakubariki katika nchi hii. Maandiko yanasema Isaka akalima mwaka ule, akapanda vipimo 100, akalima mwaka ule, akavuna mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Hata mtu huyo akawa mtu mkuu, akatajirika, hata akawa mkuu sana. Kwa nini sasa? Angalieni, Isaka kwa akili ya kibinadamu isiyo na Roho Mtakatifu anawaza kukimbilia wapi? Misri, kwa sababu anaona pale kuna njaa. Na wakati Mungu kwa Roho Mtakatifu anaona ndio mahali pa baraka zake, pa mafanikio yake. Mimi nakwambia Arusha ni mahali utafanikiwa. Nakwambia Arusha ni mahali utafanikiwa. Arusha ndio mahali utajenga nyumba bora kuliko nyumba zako zote. Arusha ndio mahali utaendesha gari nzuri kuliko magari yote. Hapa ndio mahali utamiliki biashara kubwa. Hapa ndio mahali utaishi maisha ya furaha. Huna haja ya kurudi kijijini kwenu. Kaa hapo. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua mafanikio yako yako wapi. Roho Mtakatifu anajua mahali baraka zako zimewekwa, naye atakupa nguvu za kuzimiliki. Tusijisumbue kwa mambo mengi. Tukishampata huyo, tumepata kila kitu. Kila kitu. Yeye anasema hivi, wa baba tujae Roho Mtakatifu. Wa mama tujae Roho Mtakatifu. Mabinti tujae Roho Mtakatifu. Vijana wa kiume tujae Roho Mtakatifu. Watoto wetu nao wajae Roho Mtakatifu. Tutayaona mema ya nchi. Sababu ya tano, tunamhitaji Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atupaye nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atupaye nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu. Mathayo 11:12, Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuwaijiria juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ndiyo nguvu inayomsaidia muamini kuteka ufalme wa Mungu. Nenda katafute uso wangu ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Tafuta uso wa Bwana ujae Roho Mtakatifu. So nahangaika eti unapiga chuma. Chuma utapeleka wapi? Hata kama unataka kukaba watu mtaani. Lakini kama unataka kukaba ufalme wa Mungu na ukuelewe, jaa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Yakobo akakaa peke yake usiku wa manane, akatokewa na malaika, akamkaba malaika, akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Nakwambia sikuachi mpaka umenibariki. Pokea upako wa kukaba vitu vya mbinguni. Haleluya, pokea upako wa kuteka vitu vya mbinguni. Rapasheteremando ramasaka. Biblia inasema ufalme wa Mungu Unapatikana kwa nguvu. Nao wenye nguvu wanaufanyeje? Wanauteka. Hivi mtu anatekwa huko anabembelezwa. Hivi unaelewaje neno kuteka? Si mnasikia hapa Tanzania kuna watekaji wasiojulikana. Wanawatekaje watu? Unakamatwa kwanza, unapigwa kitambaa cheusi. Alafu kwanza unapigwa mkongoto pa pa pa. Alafu unasukumizwa ndani ya gari, mlango unafungwa. Gari zinalokiwa, gari inaondolewa. Huko ndio kuteka. Sasa ufalme wa Mungu huwezi kuupata eti oh, jamani kama ikiwezekana nipe. Unauteka kwa nguvu. Sasa nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu sio nguvu ya ugali, sio nguvu ya wali, sio nguvu ya nyama, sio nguvu ya juisi, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inaweza kuteka baraka zako katika ulimwengu wa roho. Leo Roho Mtakatifu akujaze nguvu za kuteka baraka zako, za kuteka mafanikio yako, za kuteka baraka zako. Mafanikio katika ulimwengu wa roho yanapatikana kwa kushindania, kwa kunyang'anyana. Na ndio maana hata kwa makazini mnakofanya, maofisini, kuna watu wanaloga usiku na mchana ili waendelee kukaa kwenye hivyo viti. Huku duniani vitu vinapatikana kwa nguvu. Kuna watu wanakalia nafasi kwa sababu wana power. Ukijaribu kuwatoa kwa elimu yako, unapigwa, unapotelea mahali ambapo hujui umepotelea wapi. Ni mpaka uwe na power. Pokea nguvu ya kuingia katika ufalme na kuteka. Nasema pokea nguvu ya kuingia kwenye ufalme na kuteka. Pokea nguvu ya kuingia kwenye ufalme na kuteka. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Unajua kama una nguvu, huwezi thubutu hata kwenda hapo soko mjinga ukahubiri. Kama una nguvu, huwezi hata kumshuhudia jirani anayeishi mlango wa pili karibu na wewe. Paka uwe na nguvu. Paka uwe na nguvu. Nasema paka uwe na nguvu. Unaweza ukaishi na mwenye dhambi nyumbani kwako, wala usijisikie kumshuhudia wala kumweleza habari za Yesu. Paka uwe na nguvu.
Kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjilye wa kanisa la EAGT Bethlehem.
EAGT.